Mimi Abdurrahman Omari Juma Kaniki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Abdurrahman Omari Juma Kaniki naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Abdurrahman Omari Juma Kaniki naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Nashukuru.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka sahihi. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba ukiukwaji wa masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, masharti ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria ya utumishi wa umma, sheria ya ununuzi wa umma, sheria ya kudhibiti mgongano wa maslahi na sheria nyingine za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Najua kwenye diplomasia zamani watu walikuwa wanapelekwa balozi kwa ajili ya kujenga sana mahusiano kati ya nchi na nchi, lakini sasa kuna zaidi diplomasia ya kiuchumi. Kwa hivyo nipende niahidi mbele yako Mheshimiwa Rais kwamba nitafanya kazi hiyo, nitaitangaza nchi yangu kule kote nitakapokwenda, nitaiuza nchi yangu kwamba tupate investor wengi kuja kwetu kuwekeza, lakini pia kutoa nafasi opportunity mbalimbali za kibiashara kati ya nchi ya Egypt au zingine ambazo tutaziwakilisha pamoja na nchi yetu. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, napenda nikuahidi tena mbele ya hadhara hii kwamba wala usiwe na wasiwasi na mimi na kwamba nitatimiza majukumu yangu kwa kadri nitakavyoweza. Asante sana.